Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tahadu tahabu. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye pamoja na kizazi chake kitukufu. Peaneni zawadi mtapendana. And I'm so excited and I'm so happy. Niko hapa hivi studio, siko studio peke yangu, niko na Zuhra na Suhaila na topic yetu ya leo ni kuhusu Eid. Eid ni nini? What happens siku ya Eid and all that. But aside from that, we want to know, tunataka kujua kwa nini tunapeana zawadi siku ya Eid. Mtume ametuambia tukipeana zawadi tutapendana. Lakini aside from kupendana, what else? Ni nini ingine tuna gain tukipeana zawadi siku ya Eid? Ni nini, watu wa gani ambao tunafaa kuwapatia zawadi siku ya Eid? And na zawadi tukikupea iko na importance gani kwako, iko na importance gani kwangu, iko na importance gani kwa society? So back to my sisters, Suhaila na Zuhra, karibuni. I know
Asante,
Asante.
mko excited kama mimi juu hii story ya Eid yenyewe it's VVIP.
thank you. Tumefika mwisho.
Who doesn't love gifts? Nani hapendi zawadi?
Kesho.
Maybe Suhaila hapendi zawadi.
Nani anasema hapendi?
I was just saying maybe.
Inawezekana kweli nisipende zawadi. Mimi Zuhra nikukuje tu siku moja nikwambie, Zuhra, hii ni yako na nimeona nikakufikiria wewe nikakupatia wewe. Nani hawezi furahi na hiyo?
Kila mtu anafurahi.
Ah, mtu anafurahi na hiyo.
But people who don't like surprises.
Aya, wengine basi, kama ni hivyo siwe, labda tunawajua tutawapatia basi kama ni yao.
Well, maybe they live in a different world.
Okay, sawa sawa.
No, lakini it's Eid gifting.
Yeah.
Hii ni it's specific. It's very special. Yeah?
VIP.
Na nadhani unajua tukiwa wale when we are still kids. Hii ni ile siku ulikuwa you are looking forward to it. Hadi unauliza mama,
Ah, siku hiyo nilikuwa hata nimenunua wallet.
Especially especially kama umefunga the whole Ramadan.
zawadi yangu ya Eid ni gani?
Eish.
Ah, siku hizo
You want to brag. Mnajua nimefunga Ramadhani mzima.
hata nilikuwa nishanunua wallet, kwani kudanganya? I was at, let's say 12 hapo nishajua hapo sasa hii leo ni kupanga manoti before nilale, hata kama ni kwa giza hapo nilikuwa, kwa sababu sikuwa nataka mtu apende kuona pesa
You
Watu
Sawa.
zangu.
Mm-mm.
Ni watu tu mimi peke yangu ndio najua ni pesa zangu ziko ngapi.
wasijue umeweka wapi.
So unajua ni wale leta nikuwekee, hapana, ndajiwekea pesa zangu. So ni ile it was that day.
Yeah.
Yeah.
Lakini nadhani during this time, wakati wa Eid unakuwa ni wakati mzuri wa sisi kuweza ku celebrate ile milestone tumemake, the 30 days ama 29, kujikurubisha ile kwa Mwenyezi Mungu, tumejisacrifice, tukafast and all this. Hii ni ile time pia Mwenyezi Mungu anatuzawadi sisi. Yeah? Na sisi pia we extend that to other people, kwa familia zetu, kwa watoto, no, everyone.
Alhamdulillah. Naam.
Alafu ni ile inaleta ule umoja. Ukiangalia wakati wa Eid, yani kila mtu ana furaha. Na hii ndo ule muda pia wale ambao hawana wanapata nafasi pia ya kusherehekea.
Yeah, wakati watu wanatoa zakatul fitri pia naona faidika hapo.
Yeah, pia wao wanaweza kucelebrate ile Eid. Yeah.
Yeah. In my opinion, when it comes to Eid, tukiangalia the way it is, unaona, especially the way tume mention watoto. Watoto bismillah mashallah, wamefika leo ni siku ya mwisho, si ndio hivyo tunaendelea.
Alhamdulillah.
Like watu wamefika wamefunga hizo zote, na kuna wengine wamepata genuinely wamejitahidi na wamefunga the whole day, the whole month, especially kama ndio hivyo boys and stuff. Ni ile it's kitu like ni kitu ya kupatia motisha, it gives them like motivation kwa sababu wanajua next Ramadhan hapa kwanza vile tunasemega kwanza kuna wale there are those uncles wale wanajuaga, okay, nikipatia mtoto pesa nimuulize, ah, umefunga siku ngapi? Hapo unasema umefunga siku gani, na ndio hiyo hiyo pia unapatiwa kakitu hapo kwanza.
Anakuchotea kakitu.
Unasema hivyo, unauliza umefunga siku ngapi and you need to keep track of the number of days umefast because unajua hapa kila siku ni mia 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 mia.
Yes, mia, eh.
Kama umefunga 30 days, that's 3000.
Exactly. Sasa abu angalia sasa kitu kama hiyo.
Zuhra, you're laughing. You didn't experience that.
Ni kweli.
People got money out here.
Yeah, sasa si ndio hivyo unapata kitu kama hiyo inapatia watoto motivation.
Hiyo motivation, yeah.
And on that note, those uncles wale wanajifanyaga they are stingy, unapata tunapigiwa simu, napigiwa
Hold on, hold on. Ngoja, ngoja kwanza Suhaila. Suhaila, ngoja kwanza. Those uncles. Hmm? Hey. Umeshawaipata huyo uncle mwenye hanaga na hajui atapata lini?
He.
Nitakupatia kesho.
Ah, inshallah. Uncle Idi, inshallah. We call them Uncle Inshallah.
Wache, unapata ti mtu ananipigia simu, by the way, wache no, ambia acha watoto wakuja kubishabisha huku mambo ya Idi, wacheni, patieni kitu watoto Idi, they deserve it.
Watu wache kwa wachoyo.
Yeah, watu ni wachoyo.
Especially vile wamepitia hivyo the whole month. Unaona, achana tu na watoto pia si ya sisi.
Should we say that such
Na pia you know the good thing.
But
people, they don't appreciate the efforts zenye hao watoto wamemake?
exactly, plus I think waelewi tu the essence of Eid gifting.
Ni ustingy tu ya, yeah.
Ni kitu tu ya kufurahisha mtu moyo, unaona? At the end of the day, wewe ndio utabakia, unajua ule uncle anaishikage pale, ule ni
Or they've never been gifted. Ni
Huyo.
mzuri.
mchoyo.
Kuna wale ni mchoyo na pia kuna ule ni mzuri.
Mchoyo, kuna wale ni wazuri. Yeah.
Kwanza huyo endea yeye Idi. Kwanza siku hiyo kwanza kulikuwa na mmoja alikuwa anaishi estate yetu. Ndio nilikuwa namfuata, hiyo ndio nilikuwa najua okay. Kwanza hata analeta rafiki zangu.
Huyo anatoboka.
Kwanza huyo anatoboka na ni ule hata hana shida, sijui asema ngoja kidogo. Hapana, he was always giving. Ni kama vile sijui labda alikuwa na hapo ka basket hapo, labda alikuwa amejaza doo ama kitu kama hii, ile tunagonga mlango ndio hiyo unachotewa tu, unachotewa tu na siku hizo manze, I wish tungekuwa tunapatiwa hivyo pesa tu.
Mkienda tu, ehe, chotewa, So this is a disclaimer for those uncles wenye mnapenda kunyima watoto pesa ya Eid.
Cheni uchoyo.
Wacheni uchoyo. Eid ni siku ya kushare. Eid, especially hata wacha hata 50 bob, hata 20 bob.
Hata kama ni 50 bob
You know kids appreciate everything.
Ai, we 20 bob ni kidogo.
Hata pesa kidogo tu ni kidogo, lakini kuna mtu hiyo 20 bob ndo anaweza afford kwa hilo, usisahau.
Hiyo kweli.
Ndio hiyo.
Oh, okay, yeah, hiyo sawa.
So yeah, mtu tu kenye ako nacho ndo anashare. So to our stingy uncles out there, please,
to change.
Kumbukeni watoto.
siku ya Idi sheni na watoto, hata si watu wakubwa, msitupe, patieni watoto.
Ramadhan ni restart.
Alafu you can imagine ule umuhimu wa kupatiana zawadi, hata kama ni kidogo, hata kama utampa mtu tena mwambie Suhaila, hii ni zawadi yako.
Yeah.
Usiangalie okay ati umesikia vizuri.
Ai, tumeniambia nimesikia kidogo vizuri.
Sasa imagine ile impact inakuwa kwa yule mtoto ama kwa yule mtu ambaye unamzawadi. Na unajua watoto wakinukia, they also do this kwa watu wengine wakishakuwa wakubwa.
Yeah. Because you see, watu wengi wanapenda, they really appreciate. Hata ukimpea 5 bob, hata ukimpea nini, he or she will be like, "Kai, unaona uncle fulani amenipea hii pesa, nitaka kwenda kula viazi, sijui nitaka kwenda kula nini, sijui nitaka yani hiyo pesa it's either 10 bob or 20 bob ama 50 ama 100, but iko na budget ya almost 20,000 ndani yake. Because kids wanakuanga na excitement ingine, alhamdulillah.
Na kuongezea tu aside from watoto pia, unaona vile nimemwambia Suhaila hii tende ni yako. Sasa inajenga ule uhusiano mzuri katika jamii.
Yeah, because ukimwambia Suhaila hii tende ni yako kesho, pia ata feel like, hey, Zuhra gifted me something, wacha leo nimepitia soko, hii set ya vikombe nimeona na itampendeza, akununua hizi vikombe nimekuzawadi.
Ndio.
Zuhra, hizi vikombe nimekutunuku.
Na mtu anasikia vizuri, na pia unajua inaondoa ile wanasema jealousy.
Unasikiaje? Yeah.
Yeah? Unakuwa na yale mahaba kwa mwenzako pia. Na at the end of the day tunaweza kujenga a jamii that loves each other and cares for each other.
Each other, yeah.
Yani inakuwa yule mtu akipata shida tunakuwa tayari kumsaidia.
Yes.
Hatukui na ile ghaira ati yule hatawezi kukusaidia, unamsaidia nini?
Ah, ah. Yeah, but then kwa communities tuko na watu kama hao, like mtu hata anapatwa na shida watu wanamwangalia tu. Ai, ule hata aendagi hata mazishi ya mtu ule, hata ukikufa hawezi kusaidia, nani atamsaidia?
No, there's this story, I think a friend was telling me, there was this guy ambaye yani katika kile kijiji mazishi alikuwa yakifanyika, yule mtu anapatiana kreti ya soda. Hatokei, yani ni ile mchango wake ni ule kreti ya soda tu. Mtu wa kwanza kreti ya soda, ya pili kreti ya soda.
Ai, kwani ana sherehe?
Sasa ilitokea huu msiba ukampata yeye.
Ehe.
Can you imagine what happened?
Watu walitolewa crate soda.
Walimpelekea kreti za soda. What will you do with crates of soda?
That's kweli? No, seriously.
You see, you receive what you give.
Like, no one is coming.
You know, the same thing happened.
Yeah, exactly.
My auntie was telling me a story that there was this lady, whenever kungekuwa na event kwa community, yeye alikuwa anakuja anawasaidia kufanya kitu, but she will never eat. So anakuja, so watu wa kijiji wakasema huyu anakuja shughuli zetu naye hali atakuwa na shughuli, tutaenda na tutakula.
Hali.
So this lady kakuwa harusi ya mtoto wake. So imagine umepikia watu githeri.
Kai.
You know Mombasa, you know Mombasa,
Subhanallah.
Kai.
the people of Mombasa can relate.
Ai, mi siwezi kataa chakula. Chakula ni
Umepikia watu. Imagine people went, wakamsaidia kazi zote, wakamwachia food yake hapo, wakaenda.
Oh.
She was begging people, please kujeni mkule. So you give what you give is what you receive.
Oh. Is what you get back.
Yeah.
Yeah.
yeah. No, hata the way Like coming back on the like main playing field, vile ilikuwa tunaongelelea vile Mariam ameanza segment akisema tahadu tahabu, vile vile Mtume amesema when you give like gifts to each other ama ukipatiana hivyo zawadi, you bring on love, unaona? Hata unaweza pata hii Ramadhani labda nilikuwa nimekosea mtu, labda unintentional, just saa zingine si binadamu, hata kama wewe ni rafiki yangu aje, unaona? Saa zingine naweza kuwa nimefanya kitu imekuudhi kidogo, lakini juu unajua labda ni rafiki yangu unaachia na ni ile tu unasahau. But at the end of the day tunakumbuka okay, ni Ramadhani na ni kitu okay, like we've gone through together na it was not intentional. Even that intention of you giving someone an Eid gift, ile umalizie tu Ramadhani kwa uzuri, kwa sababu vile vile tunapendaga, unaweza pata vile vile tu WhatsApp watu anatumiaga message siku za kwanza Ramadhani, oh forgive us kama tumefanya kitu, pia tumalizane hivyo hivyo Ramadhani na uzuri, unaona? Now the thing is, even ukiongelelea hivyo mambo ya gifting and stuff, there are some people ndo hivyo vile coming back to intention ama kitu kama hiyo, ukiangalia the reason why you're giving gifts and stuff like that, genuinely, kwanza hii by the way, hata nimesahau karibu niseme, this is the month of those people. Unajua vile we have different love languages, kuna wale sasa wanapendaga tu kupatiana tu zawadi, au kama uko na marafiki kama hao, shikiana nao kwanza, especially Ramadhan, juu siku ya Idi vile utabarikiwa na vitu huvo siku hiyo. And I feel like that's what we should bring among our community, hata kama sikujui. The way I was talking about it in the other previous like episodes when I was talking about how me and my friends used to have these, like say we have Secret Santa, now we had such a thing, but then for Eid, unaona ni ile tunapatiana hivyo tu certain chits, unapata tu jina ya mtu hata kama umjui, unaona?
Yeah, we used to have something.
So you just unatafuta gift on according to okay some, hata kama ni mtu ujui their likes ama kitu kama hiyo, you find a gift na ni ile you find hata kama tuseme you are not friends with them, you come back and you find a connection. Oh, by the way, Mariam alinunulia hii, hata kama hakuwa ananijua ama hata kama hakuwa anajua nini napenda, but amefikiria sana mpaka ameninunulia hii. Hata mtu anashinda akikumbuka, oh, by the way, ndio Mariam alinunulia ama hii ndio Zuhra alinunulia. It's something that we should actually take upon as a practice, na si kuongea tu kusema
You said
Ya kufanya.
ama una, yeah.
that, ukanikumbusha at some I can say some years ago, my friends and I used to play such a game. We used to call it Secret Friend. So we just write names down and kila mtu we just pick, and then you give yourself maybe a span of 1 month, 2 months, and then on the final day you just decide to go for a picnic. And if I have your name, I get you a gift. And if Zuhura has my name, like I come with two gifts, one for the person who I have their names and one for the person who has my name. And it was so much. It was so an amazing, it was amazing. And today, some of the people who happen to be my secret friends, we're still very good friends. It was because it was just simple.
Those small, small things.
Yeah, because you ungekuja ukute rafiki yako, your secret friend has sent you a sweetie, secret friend wako amekununulia biscuits, secret friend wako amekuletea sijui nini, and you're like, oh, you got a secret friend mzuri mzuri mzuri. And we retain some of these relationships today in that hata nikikwama pahali, I can call my secret friend, nimwambie enyewe, unajua nimekwama place 1 2 3, unaweza ukanisaidia kweli? Yeah, I guess we need to have such things.
I feel like that it's very
Yeah, it's yeah.
Yeah.
important.
Na unajua during the Ramadan ndo huu ule muda wenye familia zinakuja pamoja.
Yeah.
Na
And then Eid is the finals.
kuna zile familia ambazo yani kuna tu migogoro, mikwaruzano, but utapata huu muda kila mtu anasahau.
Ni kweli, na kila mtu anacheka na kila mtu.
Sasa nadhani hii inakuwa fursa nzuri sana ya sisi kuja pamoja, kusahau the bad things we did for each other, kusameheana.
Nzuri sana, yeah.
Unaona, imagine Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ya kujikaribisha na yeye, amekupa nafasi ya wewe kuomba maghfira, amekupa nafasi yani kila jambo ambalo unalifanya la kheri linakithirika like 2 times.
Yeah. Eri, naam. Two times, yeah.
Sasa mbona usimsamehee huyu?
Kweli.
Yeah, kwa sababu if you don't forgive other people, how do you expect God to forgive you?
To be forgiven.
Yeah, because Mwenyezi Mungu anakusamehea, mbona wewe usisameheane?
Yeah, I think
Yeah, because unasikia mtu akisema mimi siwezi kusamehea mpaka nikufe. Like, are you God?
Hata si hivyo my friend, kwani uko na energy aina gani mpaka uweke hiyo chuki mpaka mwisho wa maisha yako?
Unaona, when we were doing something and tulikuwa tunaambiwa kubeba chuki ni kama kubeba Umetoa nyanya kwa soko and then wewe unazunguka tu nayo.
Fikiria vitu zingine like Unazunguka tu nayo.
Unazunguka tu nayo.
Unazunguka tu kila pahali.
Inaoza, inaanza kudrip mbaya, wewe uko tu nazo.
Zinatoa harufu mbaya, bado unabebanga tu.
Inakuchafua, wewe uko nayo tu umeng'ang'ana nayo.
So hiyo chuki ni kama hiyo harufu mbaya. Like, how do you contain such things? How unaanza aje? Just forgive and forget. Ama just forgive hata usiposahau, but at least umesamehea mtu. Because I can't imagine kutembea na burden ya kuchukia mtu, like ukutana tu na huyu mtu unataka, sijui unasikia umtafune, sijui unajua tu vitu zingine they don't add up, they don't even make sense.
So yani tusifanye ibada alafu kuna vile vitu ambavyo vinatuharibia.
Vile vitu kuna chuchuchuchu ndani,
Imagine umefunga huu mwezi wote lakini bado umemshikia mtu ile grudge.
mtu grudge, huyu mtu nikikutana yeah.
Yeah. Tukue open kuzungumza kama mtu amekukosea, mwambie Suhaila, hapo umenikwaza.
So yeah.
And to be open to kusikiza pia, kwa sababu kuna wale unaweza kuja umwambie, by the way, chick, unajua vile kile kazi ulifanya hivi haukunifurahisha.
Yes.
And then no.
Ukuja na kurukia kwambia, kwa nini nini, kwani mimi sikufanya kwa ubaya, wewe ndio ulichukua kwa ubaya, sijui nini nini. My friend, like ni ile I'm trying to explain to you in a respectful way, tuendeleane hivyo with our relationship, hata kama, just give me a second, hata kama ndio hivyo tu kirafiki, ni ile unakuja tunaongeleshana tu vizuri na inaisha.
And also we should
Unapata mwingine, unapata huyo nikipatana na yeye tunamalizia Kiislamu. Hiyo inamaanisha nini? Unamalizia hata hiyo kusema
Sijui.
Suhaila, kumalizia Kiislamu ni kufanya nini?
Kiislamu una si ndio hivyo? Na imagine kuna siku moja tu msichana alikuja akaniambia, yani kumaanisha hapo ataniona, atanijua mimi ni mtu. Sasa anasema hata hiyo jina Kiislamu unatolea wapi na kitu kama unapata mtu huyu nikimpata pale kwa nini tunamaliziana Kiislamu?
Zuhra, kumaliziana
Wow.
Kiislamu
Kiislamu ni aje?
Mimi ndo nasikia mara ya kwanza.
wapi? Mimi mwenyewe nilisikia nikashtuka.
Suhaila.
Ai, labda tunaweza uliza director.
Ama tuulize director. Director, Kiislamu ni wapi? Hata director hajui Kiislamu ni wapi. But yeah, I guess tunakuwaga tuna grudge zingine za ujinga.
No.
And also if mtu amekukosea, just know the best way to approach them.
Alafu kitu kingine, unajua tukizungumzia Eid gifting,
Yeah.
Yeah.
mtu anaanza kutengeneza kwa akili yake picha ya vitu kubwa kubwa.
Imagination.
Hey.
Ah, Suhaila ataninunulia buibui.
Abaya. Abaya ni 30,000.
Gari. Mi kwanza niwaambie na expect gari kutoka nyinyi, wacha niseme tu kutoka saa hii.
Gari. Inshallah.
I mean, dreams are valid.
Inshallah, na ngoja tu. Kwanza pale ka BMW tafadhali kama inawezekana mimi. Please.
BMW.
Inshallah tutakukumbuka katika dua.
I mean,
Hizi tukizungumzia Eid gifting, tusione mbali. Yeah?
Tuone tu hapa.
Within your capacity. Mariam, kama wewe unaweza kuninunulia abaya, nisitarajia uweze kuninunulia kitu kingine kikubwa. Ati si ati nakuletea zawadi alafu unaangalia kwani Mariam mi peke yake tu ndio uliweza kuona?
Sura, you're like,
No, tukue na ile moyo wa kukubali vitu.
imagine, Zuhra, imagine nimesacrifice time yangu, nikaenda soko, nikakutafutia whatever. Maybe it's just this scarf. Nimeenda, nimeitafuta, nimeiwrap vizuri, nimeifukiza.
Na ile mahaba yote with love.
Sikia tu, nimeipiga pasi, nimeifukiza vizuri. I've wrapped it in a gift wrap. Alafu nakuletea, you ask me, Mariam, hii tu do you think next time nitakuletea gift yoyote?
Is this the only one that you saw?
Hata kama niko na hiyo uwezo ya kukununulia abaya, you think I'll bring it to you?
Definitely no. No.
No, hiyo pesa sinipatie tu watoto wakule.
Yeah, the thing is, unajua umesema, like you said something very important. Na by the way tujafikiria hiyo side, ile type ya kupatiana kweli ndio kupatiana, lakini yeye
Yeah, it's very important.
The reception.
kukubali. Kwa sababu kuna watu wengi sana, mimi personally ni ile imagine I've done all of this na nimekuwa hata ni kitu hata ilikuwa inanipatia stress, ni nini nikuchukulie. And then finally I get something that I feel like okay sawa, unaweza penda. Unapata mtu anakuja ananiambia, yani umepatia mtu fulani hii lakini hujaniletea mimi. Sasa hii ni nini umeniletea? That is very ungrateful and it's na ni tabia tu mbaya sana, na ni tabia tulikuwa tunafalia kuacha 2020.
Na inachosha yule mtu mwenye anakuletea hiyo zawadi.
Si sahii tunaendelea nayo. Exactly, inachosha mtu na inamvunja moyo, na ni ile hata kama tulikuwa tunataka kutengeza uhusiano inavunjika kabisa.
Yeah, because unavunjika tu. Kwa hivyo Mariam, nikikuletea tende kama zawadi ya Eid, tafadhali usiniangalie na macho mabaya, wewe kubali tu.
Hiyo hapana, hata hapana. Wewe sema umekula tende mwezi mzima umechoka.
Yani hiyo ni disclaimer. Hiyo ni disclaimer, Zuhra anataka kuniletea tende siku ya Eid.
Mimi nimesema tu nataka
Sawa, ona, in short, when you are being gifted, appreciate. Hata mtu akikuletea tu kalamu, appreciate it, because you don't know mtu amepitia hustle gani ama struggle gani for them to be able to give you whatever the kind of gift yenye amekupatia. So Leo tumediscuss kuhusu Eid gifting, kupeana zawadi siku ya Eid. Na Rasul ametuambia tukipeana zawadi tutafanya nini? Tutapendana. Kwa hii awamu ya kwanza tumejadili tu kupeana zawadi, umuhimu wake na vitu vingine. Lakini tunaenda kwa mapumziko mafupi sana. Tukirudi tutajadili kwa undani ni kina nani wanafaa kupewa zawadi na ni zawadi za aina gani mtu anafaa kupewa. Swali langu ni je, wewe unafaa kupewa zawadi? Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chako ukipendacho, kipindi chako murwa, kipindi maasalam, kipindi maashallah, kipindi cha Iftar and Chills, ambapo katika awamu ya kwanza tumejadili kuhusu kupeana zawadi siku ya Eid, na kando na siku ya Eid pia na siku zingine zozote. Kwa hivyo katika hii awamu ya pili tunataka kujua kina nani wanafaa kupewa zawadi na ni zawadi za aina gani watu wanafaa kupewa. Na kumbuka tu zile zawadi ambazo sisi tutazitaja, si lazima umpe mtu hiyo zawadi. Pengine wewe unajua mtu fulani anapenda kitu fulani, mnunulie hicho, mpelekee, atashukuru, alhamdulillah. Na kabla tuende katika mapumziko, niliuliza swali, je, wewe unafaa kupewa zawadi? Jiulize hilo swali. Je, wewe kama wewe unafaa kupewa zawadi? Karibuni.
Thank you.
You're welcome.
Yes, tukiongelea topic ya kama like nani anafaa kupatiwa zawadi, tuangalie tu mwezi kiroho safi. Si tulisema watoto pia. Asa obviously us being us, tusisahau wale walikuwa wanashinda the whole day jikoni, wale labda hata wamechomeka mikono, wakichoma msambusa.
Wakichoma mahamri,
Kwanza vile sambusa zilikuwa zinakula this month. Wale wengine labda alikuwa anapita kidogo kwa moto, leso yake ikachomeka kidogo,
Who doesn't eat samosa?
buibui lake likapata patch.
ama ndo ile dera imeparara.
Dera ilimwagikiwa na stew.
Wale wanawake wa nyumbani, vile tumejitahidi hii mwezi tuwapatie vipochopocho vitamu, vitu kama hizo. Think of your women. Unaona? Kwanza hivyo the end of the month, hii ni moral kubwa sana. Juu unajua, okay, I'm appreciated, nimeonekana. Kwa sababu there are lots of women who go out of Ramadan and they feel like they've not been appreciated. They feel like they've not done, like, you know, they're not being seen. When you give like a lady, ama it's kama it's your sister or your mom or your wife or your child, kitu kama like a gift that they will most definitely enjoy, especially if it's coming to Eid. Utapata mtu amefurahi sana, like genuinely so happy, kwa sababu ni ile okay, especially for me, nikijiongelelea mimi, ile umeona kitu ukanifikiria mimi ukasema okay, this would be nice for Suhaila.
We ni wa BMW.
Unajua kwanza mimi ni wa BMW, unipatie tu kale ka key kwa ka box juu ya siku ya Eid, unaona mpaka nawapatia ideas za vile mtaniwekea gifts.
Yeah. Standards. Standards. Lens.
Like something like that, it makes like the woman, like the lady feel so special, especially when it comes to Ramadan, because of the amount of effort.
Feels appreciated, yeah.
Hatusemi wanaume hawajafanya kitu, relax. Nasema tu women have done a lot, and it's like one of the best times for you to recognize what like the efforts that we do during Ramadan.
That is,
Yeah, na I think it's very important kabla hata tuguzie, kureplace zile buibui ambazo labda zimechanika ama zilichomeka, kina mama wapake hina ama wanunuliwe face mask or the others.
Liwa.
Watu waangalie, mimi zawadi naweza kupatiana ni mpaka kiasi gani?
Yeah.
Mariam, mimi usiniitishe BMW kama unajua siwezi kuafford BMW.
Zuhra, mimi sijataja BMW.
Eh?
Swala ndo nataka BMW.
Tuangalie tu within what capacity mimi naweza kuafford hiyo
Mi nikisema
Mimi nataka
zawadi.
BMW ni manifestation na kuombea pia wewe upate uwezo ndo
Lamborghini. Yaani pia wewe upate
Ndio sasa
kununulia mimi BMW.
I mean.
kama sisi wanawake okay. Lakini inafaa kuwa common knowledge, si ndio? Mtu akishamaliza kufunga Eid ameng'ang'ana kukupikia futari and all this.
Amekupikia.
Kwa common knowledge, usingoje ungoje uitishwe Eid.
Si unaona common knowledge, like it's not very common kwa watu wengi.
Ni common knowledge, lakini angalia uwezo wangu unafikia wapi.
Yeah.
Yani ni ile zawadi hata nikimpa Suhaila anajua uwezo wangu kwa kiasi hiki, atafurahia.
Yeah.
Si ile unampa mtu zawadi lakini unajua hii ilikuwa dhihaka.
Yeah.
Yani Mariam, utanipaje mtandio na una uwezo wa kununulia abaya? Eh?
Inshallah.
Unaona?
Unaona akupatia hints.
Ananipea hints. Anataka habaya lakini
Yeah? Tuangalie uwezo wetu uko wapi.
Na mi nikisema BMW ni shida.
Juu capacity yangu haiko hapo.
Hakuna, tumemwambia yeye mambo ya ibada.
Mmesema kuhusu, we are talking about gifts, alafu nimekumbuka kuna meme imekuwa ikienda around. There is a list of, I don't know, list Gift items za Eid, sijui biria, sijui dera ya kuswali Eid, sijui nini, sijui nini.
Gift items.
Zote kwanza marashi.
Dera ya kwenda chama.
Marashi, si chama za Eid, dera ya kuswali Eid, dera ya kupika chai, dera ya kuserve, sijui nini, buibui.
Hizi za Eid tu. Buibui, scarf.
And if you look at that list, iko na around up to 250,000 and you're like, huyu baba mmoja tu ndo anataka anunue hizi vitu zote.
Na bado Mariam, Huyo ni kwa yule mke katika nyumba, bado kuna in-laws.
Bado hamjaenda out.
Na kuna watoto.
Because you have to shine as the in-law.
Hai.
Watu, ladies out there.
Unapatiana vitu, unakomesha watu.
This is a disclaimer to ladies out there, please. Jueni mifuko za waume wenyu zimefika wapi. Usimtoe mtoto wa mtu roho. Yeah. Like kama unajua tu your husband anaweza akamanage kukupatia 5000 for Eid. Akikupea hiyo 5000, kindly appreciate it because you don't know hustle yenye
Shukuru jamani, shukuru.
Kwanza 5K.
the struggle.
Hata umeniambia kidogo nimeshtuka. Hiyo nani akose?
Kwani Suhaila wewe unapewa ngapi?
Sinaona, sinasema.
100.
Unaona? Kindly appreciate because ujue mtu amepitia struggle gani huko nje akakuwa able ku raise your 5K. Remember Eid ndio mwezi tu imeanza. Tunafaa kulipa rent. School fees ndio hii inatuchungulia hivi. Ndio tu watoto wengine ndio wako pengine ndio mko na tu shughuli mingi, nini, shughuli ni mingi mingi mingi.
Kupeleka watu boarding, back to school shopping.
So ile pesa kidogo yenye unapewa, appreciate it, just work within that budget because sisi ni ladies tunajua kubudget. Hiyo hizi budget mingi mingi tunaandika.
Kuna wengine hawajui.
Lakini watu hatusemi ati
It's not that people don't know how to budget. It's just that watu wanapenda kuwa extraordinary sijui ama ni extravagant.
Trust me, nimeona kuna wengine. Trust me, kuna wengine unaweza pata. Mimi ile ni example, sisemi sasa ni mimi. For example, unaweza sema we
Wewe ni wa BMW.
lens.
na kwanza hata naanza kunibadilisha, naanza kusema nataka Rolls Royce.
Ai.
Sasa nilikuwa nasema no, so I was saying no, generally, like seriously speaking now.
Ngoja nikae vizuri.
Tukiongelelea kuna wanawake wengine, like us being as much as we are women na pia empowerment and stuff, lakini pia ile tujikumbuku, like remember we tabia zako pia ni gani. Kuna wale wanawake unaweza pata huyu unaweza patia Mariam 600, Zuhra 600. Vile Mariam atabudget hiyo 600 na apate hizo vitu zote, si vile Zuhra atabudget hiyo 600.
Zura 600 of
Hiyo 600 utapata msikie kila ameuliza pia ti mambo ya baya. Unaweza pata hiyo 600, Zuhra ameenda sijui akaenda hata hii 600 ndaenda nunue nini nayo. Hapo Mariam ashapanga hivi ndo nitanunua hivi, nitafanya hivi, hata hii kuna pale alikuwa anauza na ofa sijui nini. Yaani ni akili ya mtu pia kujizoesha. Kuna wake wengine wamezoea vibaya sana, ni ile tu imeisha, huwa apatiani pesa, nipatie pesa, nipatie pesa. Unaona like the amount of money that they're actually getting every month is sustainable. Ni kitu it makes sense. Hata kama si mingi, lakini ni kitu it's sustainable. Ndio unapata hata wanaume wengine ndio unaambia wale kukaliwa chapati ama kitu kama hiyo. There are certain things that come in. You need to think as yourself as a woman. Pride yourself in those things. Vile vile anasema si wanawake tunajua kubudget.
Kabisa.
Pride yourself in those things. Vitu kama hivyo ndio unaanza kufikiria, like in fact you see how someone is spending. Kwanza wewe ndio unakuja unafalia kusema hapana, usinunue hii, weka hii ya kitu baadaye. Hii si muhimu sasa, tununue hivyo kitu kingine. You know?
Yeah, what you're saying ni ukweli because
So think of your husband's pockets when it comes to Eid Adha.
unaona unaweza pata mimi my husband is giving me 5000 for Eid and your husband is giving you 50,000 for Eid. But we
Inshallah, inshallah.
Inshallah, amin.
I mean
Tunawaombea kama hao inshallah.
50,000 Eid gift.
50,000.
let me finish.
Hiyo ni salary ya mtu bwana.
Let me finish what I wanted to say.
Hiyo inshallah. Ai, hata umenipatia hopes zingine.
Unaona, but mimi nimepewa 5000, I'll budget that money kulingana na venye yeye amesema, watoto wangu wapate nguo, mimi nipate nguo, I get my husband a kanzu na kila kitu, na plus tupate pesa ya kupika siku ya Eid. Lakini umepewa 50,000
Unaenda kununua bag ya Tefla ni 45 hiyo yenyewe, 5000 imebakia, itabakia nini?
bag amenunua, ni anaweka mafuta kwa gari, pesa imeisha.
Pesa imeisha.
Kuna ingine mali imetoka.
Kuna ingine mahali imetoka.
Kuna ingine mali imetoka.
But remember, huyu this is your husband, hiyo ndio pesa amekupatia, he's expecting you to do what, to budget.
Hakuna cha expecting. Ukinipatia kitu niambie ni nini unataka nifanye nayo. Kama ni gift, exactly.
Specify.
Kama ni gift, so unaweza ninunulie BMW useme kumbe ni gari ya ofisi unataka niwazungushe, sitaki.
So ukipewa anakupea, anakwambia, "Baby, hii ni yako kama ni yangu, kama ni kando."
Tafadhali, kama ni yangu ni yangu, unaweza nipatia pesa ingine kama unataka kando ya budget ya nyumba.
Ehe.
Ya kujinafsi nafsi.
Amina, Allah tujalie.
Inshallah, Mungu atujalie wanaume kama hao inshallah.
Akupea tu.
Uende massage at least kiasi, utengeze uso.
Mbona uende massage na you have a husband anaweza kufanyia?
We, okay. Lakini waweze kufanya vizuri.
But sio.
Si ndio hivyo, ni kweli.
Wanakufinya finya tu hivi na inaisha.
Zura.
Wanakuambia mimi nishatoka.
Zura, wewe ni mke wa mtu, wewe ni mke wa mtu, mbona uende?
Si ni ukweli, haya, si tunaenda spa.
No, unafanyiwa massage na mwanamke.
Mtu.
Sio zile exotic.
Okay, that's a topic for another day. That's a topic for another day.
Disclaimer, Mariam.
Disclaimer.
Disclaimer tafadhali.
Tumesema tuangalie ile mifuko yetu.
Yetu, yeah.
Lakini hii ni kwa wanaume, haimaanishi ati sasa juu tumesema tuangalie mifuko na nyinyi muwe mikono birika. Hapana. Please give kindly, ndio Mwenyezi Mungu pia akuzidishie riziki. Imagine unampa mke wako zawadi with nia and you know this is within my capacity, alafu mke wako anasema, "Alhamdulillah, mume wangu, asante kwa hii zawadi, Mwenyezi Mungu akuzidishie." Hiyo ni dua,
Kweli.
Hiyo ni dua,
itakuzidishia
Yeah.
yani hiyo ni direct
riziki.
Kwanza kuna saying kwa lugha hii ya Kifursi inasema, yani mtu anaambiwa obazdas mishike, yani ni maji imekaa kwa mkono, hata ameshikilia maji, hata maji haimwagiki.
dua.
Vile mtu anaweza kuwa stingy mpaka ile design siwezi, yani stingy uncles, tunasema tena nyinyi stingy uncles, kumbukeni tafadhali, Idi ndo hiyo.
The stingy uncles. Stingy uncles. Unaambiwa ile nguo yenye ulivaa Idi last year, si
Unaambiwa hata maji haimwagiki kutoka mkono yake.
Bado haijararuka.
bado inakutosha?
Ai, surely.
Imagine ni Eid, watu wote wameng'ara and then your wife,
Ai, unavaa hiyo hiyo.
Hata unamfanya asitake kwenda mosque.
Sikia, your wife, like your wife unamwambia na, it's not like you don't have money.
Mi siwezi toka, nabakia nyumbani.
You have money, you can get her something nice, something presentable.
Si ndio hivyo, maji haimwagiki kutoka mkono.
Akikanyaga hivi watu wanasema, "Eh, ule ni mke wa nani, mashallah." Unauliza your wife, ile buibui yenye uliletewa siku ya harusi, sijui na anti fulani, bado iko?
Si tunaweza vaa tu.
Sio ndo tuswali nayo Eid.
Mi naweza sema hapana, zote ziliraruka.
Sasa hiyo Sa hiyo mtu anakwambia hivyo, amekanyaga Eastleigh, amenunua kanzu, amenunua makubadhi, amenunua, akikanyaga hivyo unasema we.
Kai. God forbid.
Alafu uwe na watoto wako na nguo ambazo zimechanika.
Alafu wewe na watoto wako nguo za last year sijui.
Haki wa haki. Zuhra amesema na uchungu hiyo kitu.
No, it's bad.
Inakerehesha, it's saddening.
It's bad.
No, it's kweli. Sasa hivyo unaona vile sisi tunaongelelea hivi. Wacha tu flip coin kidogo. Ndio siseme tena si ati si ni wanawake tunaongeleaga tu wanawake peke yake.
No, peke yake. So this one also goes to ladies.
Hasa wanaume wetu wale oye kweli ndo wamepatiana pesa the whole month. Ramadhani wametufanyia kazi nyingi.
Yes.
Mzuri acha kunifanya nicheke. Wametufanyia hiyo kazi hiyo month yote. Unaona, wamefanya hiyo yote. Sasa tutawapatia.
Okay, mimi I can you see men, unajua enzi za kitambo, sikia, ya enzi za kitambo mnapatia wababa socks, sijui handkerchief, sijui nini.
What will we give them? Tuwafikirie pia nao, lakini seriously. Zuhra, umesikia?
Hizi ni vitu za kitambo. So maybe if you want to give to your husband something, or maybe your brother, or maybe your dad, you can get them kanzu ama kofia ama kashta, makubadhi.
Yeah. Viatu.
Like you see, kuna kuanga tu na hiyo vibe ya kanzu.
Hata unaweza mfanya hivi, mpeleke hiyo siku, mwambie Idi, cheki, Idi is on me, ndakununulia outfit yako hiyo siku, ende ile babaz fulani, mwambie akupige kata aina ingine.
Sikia, yeah. Me.
Yeye mwenyewe hata anakaa hapo,
Anaenda kinyozi,
Ako presentable.
Hata kama ni tasbi mpya, unaona anatembea naye, anaenda huko msikitini anasema hata alafu ni ile unapiga pia hiyo kanzi laini.
ananyolewa, anasikia mpya.
Mamangu alikuwa anasema ile laini ya kukata, yaani mtu anapita naye inamkata.
Nzi ikipita inakatika.
He.
So also this is to us ladies. Although tumepika Ramadhani and everything, but also the men in our lives wameplay a very big role. Mtu anaenda huko nje anashughulika, anakuletea pesa, wewe unapika.
Yes.
Kwa hivyo kwa ile pesa kidogo kidogo yenye tumekuwaga tukipewa, I know tumesave pesa mingi from that. So let's appreciate them. Nunulie tu kanzu.
It's true.
Lakini
Kanzu tu, ngoja kabla useme lakini, ngoja kabla useme lakini.
Ehe. Ngoja, najua umesikia Zuhra. Ehe, lakini
Nunua hiyo kanzu kama ni kashda, yani ikifika siku ya Idi unaipiga pasi vizuri, unaifukiza, akivaa akikanyaga hivi barabarani anasema we, ule ni mume wa Suhaila. Sio?
Inshallah. Na BMW.
Amin.
Ehe, Zuhra.
wanaume watapata tu zawadi kama wanakuwa wanaume katika nyumba.
Okay.
Sawa.
Kama utakuwa tu mwanaume bwege, honestly, don't expect a gift from you.
Oh, by the way, kweli, okay.
Yeah, by the way, yes, it's true.
No, that's true.
Kwa sababu Mariam, utapata saizi katika zile enzi ambazo tunaishi, Ni mwanamke ang'ang'ane katika nyumba kuprovide kila kitu. Yani mwanaume yuko tu the
Watoto kila kitu.
Yuko tu.
head of the house, the name. No, if you act as a man honestly, mimi nitakuwa very submissive.
Ujukumike. Yeah.
Yes.
This is my husband.
Yeah.
Nitafanya yani
Mtu unaweza pata mimi mwenyewe nataka kujikosesha, nimpe yeye.
nimpe yeye.
Yeah.
Yes.
So,
We're very giving people.
Kwa hivyo na alafu unaona zile zawadi mimi nitakupa within my ability.
yeah.
Kama ni socks, Mariam, tumesema tukue grateful.
Na nimejua tu atasema socks.
Tafadhali.
Zuhra na socks, same WhatsApp group.
Do you know how much socks are easy to get lost in the house?
Oh my God.
Ataingia nyingine arushe huko kwa mlango, nyingine arushe sijui kitchen.
Ah, ni venye tu utamfundisha.
Hawa wanafunzika kweli?
Zuhra ni kama ni kitu amepitia.
Yeah.
Unajua vile anaongea na uchungu.
Experience. Yeah.
Hapo unajua tumesema socks kwanza amekuangalia design.
Like, it's really uko socks.
We, kwani socks ziko na shida gani?
No, tukue appreciative. Alafu these people, hata kama ni belt, yeah, it's fine. A nice shirt.
Yeah, belts. Unajua ukienda pale Kariakoo kuna belts, unaweza belt na wallet yake. Yeah, so
That's true.
Those are still nice
By the
is a thing.
ideas.
way, those are nice ideas.
Kwa sababu kanzu Mariam, unanipa tuseme mfano 500 a day.
Ama handkerchief.
Unataka ni save nini hapo 500?
Ni wewe tu utajipanga. I don't know what to say.
Ah, ah, wewe niambie tu 500 alafu niambie niweze ku afford kanzu.
Hata chakula kwani inatosha na 500 kusema kweli.
Maybe
Alafu niweze ku afford kanzu kama unanipa 500 a day. Mimi nitakununulia tu socks na belt and please be grateful.
500.
Sema tu alhamdulillah. It is the thought that counts. The fact that
Yeah.
Lakini at least amesema socks.
I'm doing this out of love.
At least amesema socks, angesema handkerchief.
Na handkerchief.
And then pia tumesema that's how we gift our men and our ladies in the house. Na tukumbuke pia hizi mkono zimepika sana, zimechoka, zimechomeka, so
Yes. Tafadhali.
Zichorwe hina.
it's good tuki hina siku ya Eid, watu wakienda kuswali Eid, hina piko, unajua wao wachori.
Na pia hao wanaume wetu woye.
Sasa sisi hina piko hivi inakuwa poa.
Kuna manicure.
Then another thing, our babies, our kids, watoto wetu, we also gift them because watoto,
Watoto wetu. Kwanza wao ndio priority, wachana na sisi.
yeah, kwa sababu unajua, I really love the way you gift a kid something and they so appreciate, like wataenda kutangazia kila mtu huko nje.
Alinipatia hii.
They're happy. See, Mariam, hold on.
I remember my dad,
You gift a kid 5 shillings and they're very appreciative. They're like, "Auntie Mariam gave me 5 shillings."
obvious.
Sasa mbona inakuwa shida kama unampa mtu zawadi socks alafu, isn't that a gift?
Sijui kama ni watoto wa siku hizi lakini huyo socks imemsumbua Zuhra manze.
It is a gift.
It is a gift enough.
Ni sawa Zuhra, tumeelewa socks.
Sawa, mimi hata Zuhra ukinipatia mimi socks imagine
Socks.
We nakupa tende, Suhaila.
ndashukuru. Ai guy.
Mi unajua ukinipea socks tuta appreciate
Nicely packaged.
Pana basi.
juu unajua ofisi yetu inakuwa na baridi sana, so yeah. So we also gift our kids because unakuta watoi, hata kama ladies tunapika, but kids play a very big role kwa lives zetu because wao ndo wako hapo, watu wa mkono, niletee hivi, niletee niletee, niletee, niletee hii, niletee hii, niletee hii, inakuwa pia vizuri.
They do. Vile umesema pray pia wana swali. Ni ukweli.
So we need to gift them. And one thing about kids, I guess they are the best people ever to gift because they really, really appreciate.
That's true. They appreciate it.
Hata ile kitu yenye unaona this thing is too small for me to gift this child, but
Yeah.
Watafurahi sana.
if you gift them that thing, what appreciate, like watakuwa wanazunguka hivi. I remember my dad, Allah amweke pahali pema. I remember he used to gift us every Eid. Like first stop tukitoka mosque, tulikuwa tunaenda kutafuta mzae yuko wapi. Hiyo mimi, my brothers, my cousins, my friends. Juu tunajua hapa lazima tupate, hata kama ni anawapea hivi hivi.
Lazima mtu atatoboka.
So tukishamaliza kuokota tax kwa mzae, tunaenda kwa uncle sijui nani, uncle sijui nani. By the time mnafika lunch time ama unarudi home, uko loaded.
Unarudi home. Hata hiyo BMW unaweza nunua.
I guess I miss hizo Idi. I miss hizo Idi zenye tu like
The most interesting, Mariam, you can still do this to someone else.
relatives, yeah, we can do them, but relatives wetu hawatufanyii hivi na si vizuri.
You are not a child.
I'm still a child. Hata watoto wa siku hizi hawaenjoy hiyo Idi ati yenye mlikuwa mnatoka unaenda mnashikana.
Ai. Imagine unapata mtoto anakalia cartoon anyway. Anyway, that's another topic lakini
Ati Idi tu, aside from your parents gifting you and maybe wale relatives wenye ni mumezoeana, mko na very close relationship wa kugift, hawa relatives wengine hawawezi kugift.
zungukeni kwanza ni haki yenu.
Nani, I miss hiyo Idi yenye mlikuwa mnazunguka hivi, auntie sijui nani, sijui nani, sijui nani, mko gifted. Ukifika home
Kila mtu ako gifting mode.
ukitoa hivi unaanza kuambia mum, sasa to count, sasa mum, si mimi
To count.
Afadhali nyinyi mlikuwa mna count na mam.
naenda
Mimi nilikuwa na count zangu kwa giza. Unajua mimi ni Mkikuyu kidogo, hakuna.
Kuna mtu anaona pesa gani niko nayo?
We ni Mkamba.
Unawezaje kuona ni pesa ngapi?
We, unapata na kale katoto kangu nimeweka kwa mdomo, niko hapa tu usiku, hakuna mtu lazima ajue.
Anafeel hivi. So ila you are bad. So unaona, so our stingy uncles, please, tugiftini watoto, our stingy husbands.
And our stingy husbands.
Yani wale wanaume ambao sisi ni wagumu kuwapatia wanawake wetu, si wanawake, wake wetu.
Stingy husbands except socks ama tende hata.
Like this is your wife, ulimuoa, like alikusaidia kukamilisha half of your deen. Please, please dedicate this. Yani mpatie tu kitu, like hata kama si 1 million, mpatie tu that small thing yenye uko nao. Just appreciate her for the amazing thing that she's been doing at your home. Hii session imekuwa, to me imekuwa very informative and very educative because, and it was fun, thank you, because sisi sote we need to be gifted and it's the small things that we do that count. Usione ati nikimpatia Mariam mtandio atakasirika. Hapana, you never know. Pengine Mariam hiyo mtandio unataka kumpatia ndio for the longest time amekuwa akiyearn like, God, nikipata pesa nitanunua hii mtandio, nikipata pesa nitanunua hii mtandio, and then all of a sudden you gift her that mtandio. Unafikiri huyo mdema atasikia raha aje? Like the way Zuhra is saying, unaweza patia mtu tu socks. Maybe hana hizo socks ama zile socks ako nazo zimechoka. So whatever gift you want to give to somebody, just gift it to them. Na sisi wenye tunapokea zawadi, ukigiftiwa kitu, kindly appreciate, because you don't know the struggle yenye msee ameenda ili akupatie hiyo zawadi yenye amekupatia. Unajua it has been a whole month tumefast, we've been up and down, mtu yuko kazi, iftari na mgoja, ako na watoto, but ame create time, ameenda soko, amekutafutia zawadi, amekuletea. Shukuru Mungu. And to us ladies, remember your husbands, because wame play a very big role to make Ramadan a success. Ame play a very big role to make you who you are today. Because kama angekuwa amekuoa, aungekuwa mke wa mtu, aungekuwa mama ya wale watoto uko na wao. So let's also remember them. Hata kama hutamnunulia kanzu, hata kama hutamnunulia sijui mshipi sijui nini, ile kitu kidogo tu yenye utamnunulia hiyo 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 tu, kama ni vests, hicho kidogo tu utamnunulia, mnunulie, because gifting, Allah anatuambia tupeane zawadi, Rasul anatuambia tupeane zawadi, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana, na it is the best way to mend our relationships. Na hiki ndicho kilikuwa kipindi cha mwisho cha Iftar and Chills. Tumekuja mwisho, tumefikia mwisho wa Ramadhan, and alhamdulillah, asanteni sana kwa kukua the amazing audience that you have been. Tukutane tena Ramadhan nyingine insha Allah. Na kama uko na swali lolote, tumesema uulize katika our social media pages. But all in all, shukran, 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 maasalam and Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Zuhra.
Ma'asalam.